Nchi yangu kwenye APA Awards ambazo ziko based in Hollywood. So it's a great honor. Yeah.
Okay. Watanzania wanatamani waambie umeshinda tuzo ya kipengele gani?
Yeah, ni tuzo kwa Kiingereza ni Rising Star, International Rising Star. Kwa hiyo I guess kwa Kiswahili unaweza kusema ni labda unaweza kusaidia kutafsiri.
Okay. Unahisi uli deserve kuipata hiyo tuzo?
Yeah, I mean, unajua, see, I don't know, but I guess you can say kwamba the board ya these awards wameona kwamba I deserve to get it. And I think it's safe to say kwamba it's well deserved kwa sababu mimi ni msanii ambaye kwa kweli nachapa kazi. Nalala studio. Inakesha kila siku. Nafanya kazi. So, namshukuru Mungu, unajua ukifanya kazi unaona kazi in manifesting itself. So yeah.
Okay. Nisamehe kwanza kwa sababu nimeanza kwa kukuuliza maswali bila kuona namna ulivyopendeza.
Ah, asante.
Umependeza sana. Huu nywele ni
Nilikuwa nasubiri, yani nilikuwa nasubiri uniambie nimependeza. Asante sana.
huu nywele wetu ni wa shilingi ngapi?
Umependeza sana kaka, nakupigia.
Da, yani wewe unataka sasa nikitoka hapa watu wanivamie waanze kunyofoa hii nywele kwenye kichwa.
Pigia mzee.
So siwezi kutaja bei, lakini ilikuwa ni bei ndefu sana kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Expensive.
Nyash, nyash, nyash inazidi kufanya poa sana huko mitaani.
Yes. Yeah.
Kina dada wanatusumbua sana. Vipi, unaizungumziaje project yako, mapokezi yake?
Yeah, namshukuru Mungu sana. Najua na Mungu amenibariki na fan base, the Charmers, ambao wananisupport sana sana sana. So when the song came out, imefanya vizuri. It's doing really well Tanzania, Kenya, Nigeria, inafanya vizuri sana. Na yani nimefurahi kuona kwamba hata watu wanafanya challenge wadada ni kuna small nyash wengi sana. Alafu mimi nilitengeneza hii nyimbo kwa sababu nilikuwa nataka iwe body positivity. Yani watu wawe na big nyash, wawe na small nyash, wawe na nyash ambayo hata haipo.
Okay.
Waweze kucheza, kufurahia, na naona ni watu wengi zaidi ambao wako flat screen ndio wanafurahia zaidi. So I'm really happy nimewakumbuka, yani wamepata nyimbo ambayo it's about them, about us.
Okay.
Okay, sawa. Nipe idea hiyo ngoma. Nini ambacho kilisababisha ukasema utengeneze Big Nyash?
Yeah. Unajua ile session kwanza ilikuwa ni session ambayo ya kipekee sana. Na ilikuwa haija, it wasn't planned, it wasn't prepared. Yani mimi nilikuwa studio kwenye kazi nyingine kabisa, yani ngoma nyingine, project nyingine kabisa. DJ Josie Stukizi walikuwa kwenye studio nyingine. Tukakutana tu like, oh my God, hey, what's up, what's up? Hey, come listen to some beats. Okay, cool. Kwa hiyo we went to the studio, we listened to some beats, alafu yani just ilikuwa kama utani tu, like a joke, unajua. So next thing you know, we made this song and we were like, okay, it's fun. So why not release it?
Yeah.
Yeah.
Sawa, hebu niambie kuhusiana na huu mwaka. Mwaka unaonekana ni mzuri sana kwako, hit zinakubali, tuzo tumebeba. Mpango ni upi kwako?
Yani mpango ni kuendelea tu hivyo hivyo. Yani, oh, keep continue going just like that. So I think there's a long time nilikuwa sijatoa nyimbo tangu nilitoa EP yangu last year mwezi wa 9. Nyash ni nyimbo yangu ya kwanza wa mwaka. So now I'm back and I'm hot. So people should just be ready.
Yeah.
Yeah.
Hebu niambie kuhusiana na maneno tunaosikia. Rockstar pamoja na Sony wana taratibu ambayo inamfanya msanii kuto kutoa ngoma nyingi ndani ya mwaka. Tunaona ngoma zenu ni kiduchu kiduchu. Ni kweli wanazungumza hivyo ama ni utaratibu tu wewe mwenyewe umejipangia?
Yeah. I think ni mtu tu peke yake, lakini kwenye upande wa Sony it's just about you and as yourself. Mimi mwenyewe binafsi I was like, you know what, I want to take some time ku record, nimetengeneza studio yangu nyumbani, nimemaliza, I've just been recording. Kwa hiyo sasa hivi ndo nimesema, aha, nimepata mawe, I'm ready to release them.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni mtu tu wewe peke yako binafsi.
Okay, sawa. Unasema familia ndo inasimamia mziki wako. Muziki unahitaji vurugu nyingi sana. Unadhani familia itaweza kupambana na hizi vurugu za mjini?
Unajua, kwa sababu familia, namshukuru Mungu, familia yangu imetoka sio kwenye historia ya kimuziki, lakini kwenye historia kufanya biashara. My dad is in finance, same as my mom, same as my sister. Kwa hiyo ni watu ambao wameshazoea that's corporate life ambayo kwa kweli it also can be hard in its own way. So they apply what they do in that industry kwenye sector ya muziki. Kwa hiyo they have a good understanding and obviously the music industry is crazy, lakini siku zinavyoenda tu na wao pia they know how to deal with it.
Okay.
Yeah.
Swali la mwisho Abigail. Ili hapa tusaidie si watu online kwa sababu tulikuwa tujampata. Tuliona Toxic Fuvu alikuibukia kwenye Double XL ya Clouds FM, lakini tukaona mle fun pamoja, na pia tumekuwa tukisikia ukihusishwa kwamba uko katika mahusiano na msanii mwenzako Young Lunya.
Yes.
Just tuambie
Mpaka leo ni wakati nimeshasema.
kati ya Toxic Fuvu na Young Lunya unahisi yupi mwanaume ambaye anaweza kuwa bora kwako?
Kwenye upande wa boyfriend sidhani kama kuna yoyote. They're not, ninawapenda kama kaka zangu. So yeah, but thank you.
Yeah, thank you guys. Sorry, I have to go.
Abi, la mwisho, la mwisho. Subiri, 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 la mwisho.
Okay, next time. Thank you.